Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amelitaka jeshi la polisi nchini kufuata taratibu na sheria. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalounga mkono Palestina kuwa mwanachama kamili wa umoja huo. Na hapo baadaye katika michezo, mkutano maalum wa wenye viti wa klabu zitakazoshiriki ligi kuu ya NBC msimu ujao wa mwaka 2024-2025 unafanyika leo. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliyokuandalia katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya leo. Atakayekuongozea gurudumu hili kwa leo ni Joseph Gelvas. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amelitaka jeshi la polisi nchini kufuata taratibu na sheria za jeshi la polisi katika kufanya kazi zao za kipolisi. Makamu wa Rais ameeleza hayo mkoani Dodoma wakati wa hafla ya kufungua kituo cha polisi daraja A wilaya ya kipolisi Mtumba. Makamu wa Rais amesema maadili mema, nidhamu na uwajibikaji kazini ni nguzo muhimu kwa jeshi la polisi katika kulinda na kusimamia sheria. Aidha, katika hafla hiyo makamu wa rais amekabidhi jumla ya magari 21 kwa jeshi la polisi, magari yatakayorahisisha utendaji kazi kwa jeshi hilo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka wanachama na vijana wote wanaojitolea kufanya kazi na chama cha Msalaba Mwekundu TRCS kuendelea kuhimiza hali ya usalama na utulivu wawapo katika majukumu yao. Dr. Biteko amesema hayo leo katika hafla ya maadhimisho ya miaka 62 ya chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania TRCS yaliyofanyika mkoani Dodoma. Kwa upande wake, rais wa chama hicho cha Msalaba Mwekundu TRCS David Kihenzile amesema wanafanya kazi ili kukuza vijana wenye weledi na elimu ya kutoa huduma hasa panapotokea majanga.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalounga mkono Palestina kuwa mwanachama kamili wa umoja huo. Azimio hilo limeitambua Palestina kuwa na hadhi ya kupata wanachama kamili, ambapo pia limetoa wito kwa baraza hilo kuunga mkono azma ya Palestina ya kupata kiti ndani ya Umoja wa Mataifa. Baraza hilo kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha azimio hilo kwa kura 143 za ndio, wakati kura 9 zilipinga, wakati kura 25 walijizuia kupiga kura wakati wa zoezi hilo. Nchi 194 wanachama wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO zimeshindwa kuafikiana kuhusu mkataba wa kujiandaa kwa majanga. Hatua hiyo imefikiwa kwenye kongamano la afya ulimwenguni mwaka huu ambalo ni chombo kikuu cha maamuzi cha WHO. Habari zimeeleza kuwa msukumo wa mwisho wa WHO kupata mwafaka juu ya rasimu ya makubaliano hayo unaendelea Geneva nchini Uswisi. Mamia ya watu wameondolewa karibu na maeneo ya mpaka wa Urusi katika mkoa wa Kharkiv nchini Ukraine baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Taarifa hiyo imetolewa na gavana wa Kharkiv Oleg Sinegubov, huku akieleza kuwa takriban watu 1775 wamehamishwa katika maeneo hayo kwa ajili ya usalama wao. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa vita vinaendelea katika eneo hilo la Kharkiv na kwamba ni lazima wavuruge mikakati ya kichokozi kutoka Urusi. Naye gavana wa eneo la Luhansk, eneo linalokaliwa na Urusi mashariki mwa Ukraine, Leonid Pasechnik, amebainisha kuwa leo watu watatu wamepoteza maisha kutokana na shambulizi lililofanywa na Ukraine katika ghala la mafuta.
Na sasa ni habari za michezo.
Mkutano maalum wa wenyeviti wa klabu zitakazoshiriki ligi kuu ya NBC msimu ujao wa mwaka 2024-2025 unafanyika leo, huku ukilenga kutoa miongozo ya namna ya kufanikisha zoezi la kuomba leseni za klabu kushiriki ligi kuu ya NBC na mashindano ya CAF kwa ngazi ya klabu. Taarifa hiyo imetolewa na bodi ya ligi kuu ya Tanzania, ambapo imeeleza kuwa mkutano huo utafanyika kwa njia ya mtandao kutokea Addis Ababa nchini Ethiopia, ambako inafanyika semina maalum iliyoandaliwa na CAF kuhusiana na mfumo maalum wa maombi ya leseni za klabu kwa njia ya mtandao.
Hata hivyo, viongozi wa TFF akiwemo katibu mkuu Kidao Wilfred pamoja na meneja leseni za klabu wa TFF Jonas Kiwia wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Joseph Gelvas. Uwe na wakati mwema.